Mtazamaji wa Mwafu TV popote pale ulipo, leo nimekuletea makala hii nzuri sana na maalum ambayo ukipata nafasi kuweza kuiangalia itaweza kukusaidia zaidi. Lakini leo tumewagusa wavuvi wanaopatikana mwambao mwa Ziwa Nyasa. Boniface Kenani Mwafulilwa langu jina, tafadhali ungana nami katika makala hii ambayo kwa undani wake utasikia zaidi kwa njia ya sauti, yani audio. Asante sana. Mkoa wa Njombe umezungukwa na Ziwa Nyasa, eneo ambalo maarufu sana kwa wavuvi kuzifanyia shughuli zao za uvuvi. Na je, katika kufahamu namna wavuvi wanapataje taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, nimelazimika kuanza safari kwa kutumia usafiri wa umma kutoka Ikonda hadi Ludewa, umbali wa kilomita 240. Na baada ya kufika wilayani Ludewa, hapa Ludewa mjini, nalazimika kusafiri tena kwa pikipiki kwa umbali wa kilomita 40 hadi kata ya Lupingu mwambao mwa Ziwa Nyasa. Hapa nakutana na wavuvi. Mvuvi wa kwanza nakutana naye hapa anaitwa nani?
Naitwa Marco Obote Ngwazi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Lupingu, na shughuli yangu, achana na mwenyekiti, shughuli yangu kubwa ni uvuvi. Kwa sisi hapa au kwa maeneo yetu haya hatupati utabiri, tunashtukia tu kwamba wimbi limetokea. Tangia zoruba lilivyotokea hadi leo ni siku ya tano, na vile vile hatujui kwamba litaisha lini.
Ni changamoto gani mnakutana nazo juu ya masuala ya hali ya hewa hasa mnapokuwa huko ziwani?
Changamoto tunazozipata kwa mfano hali halisi kwamba sasa hivi kwa kipato, changamoto kipato, na sisi asilimia kubwa wakazi wa maeneo haya tunategemea uvuvi. Hatujui lini, kesho au kesho kutwa ziwa litapoa, kwa maana tupo tupo tu. Labda kama serikali ingeweza kutupa mitambo ya kujua kutabiri hali ya hewa kwamba wimbi linaanza siku fulani na litaisha siku fulani. Baadhi ya watu wakati mwingine wanaweza kupoteza maisha kwa sababu utabiri wa hewa unakuwa tunaenda kuvua, kumbe siku hiyo na wimbi linaanza.
Mazungumzo yetu na meneja wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA mkoa Njombe, Joseph Fumbo, anashauri wananchi kwa ujumla kufuatilia vyombo vya habari.
Ndugu watangazaji na ndugu mtangazaji wa mimi naomba wananchi waendelee tu kufuatilia taarifa zetu na ni taarifa zenu za vipindi ambavyo vinahusisha vipindi vya hali ya hewa ili waweze kupata picha halisi.
Mmoja wa wavuvi katika ziwa hili la Ziwa Nyasa ambalo mara kadhaa pia huchafuka na kuleta athari mbalimbali, tukiwa hapa pembezoni tumeketi kwenye mtumbwi, ananieleza.
Naitwa John Peter Haule. Mimi ni mvuvi, lakini uvuvi wangu zaidi umelenga sana katika uvuvi wa samaki za mapambo, kitaalamu tunaita diving, kwamba sisi tunahusika na masuala ya diving katika ziwa Nyasa. Hili ziwa bwana, kuna changamoto nyingi sana ambazo sisi kama wavuvi tunakabiliana nazo sana, ambazo nyingi nimewahi kuzishuhudia kwa macho yangu au zimewahi kunikuta, kwamba ziwa hili lina hali fulani ya hali ya hewa ambayo tofauti na maziwa mengine hapa duniani. Ziwa Nyasa lina tabia moja ya ziwa hili, kuna muda likatulia, dakika chache baadaye likachafuka, na husababisha wavuvi wengi kupata madhara makubwa, hasa kupata vifo, kupoteza zana zao za kiuvuvi.
John Peter Haule anaeleza zaidi mkasa mwingine aliowahi kukutana nao ziwani. Ilikuwaje?
Nakumbuka siku moja, ilikuwa ni miaka kama miwili au mitatu iliyopita, tuliweza kuwa tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hali ya hewa ilikuwa ni shwari kabisa kabisa kabisa. Ghafla ziwa lilichafuka na kuleta madhara makubwa, watu tukapoteza vitu, lakini hakutokea madhara ya vifo kwa watu. Hii yote kipindi kile kwa inatokana kwamba watu wengi tulikuwa bado hatuwezi kupata kwa wakati au kupata kabisa taarifa za siku nzima au za siku mbili baadaye au za masaa kadhaa za utabiri wa hali ya hewa kwa ziwa Nyasa. Hii ni changamoto kubwa sana.
Lakini kwa sasa mnatumia mbinu gani zaidi?
Utabiri wa hali ya hewa pale Itungi wilayani Kyela mkoa wa Mbeya, na wahusika wanafanya ile shughuli, wanajitahidi kwa kusambaza SMS kwa wavuvi wanaozunguka yale maeneo, kwa mfano ya Matema, Itungi, Katumba huko, Bujonde, Kiwira, huwa wanatumiwa SMS za kwamba bwana, kuna leo labda hali ya hewa itakuwa ni mbaya. Kidogo imesaidia kupunguza majanga hayo ya wavuvi.
Ni changamoto zilizopo kwa wavuvi walioko katika maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa nyanda za juu kusini, hasa mikoa ile ambayo inapitiwa na ziwa hili Nyasa. Wanahitaji zaidi elimu zaidi, lakini mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inaendelea kushauri kuwa ni muhimu wananchi wakaendelea kufuatilia taarifa za habari, ambako mara kadhaa utabiri umekuwa ukitolewa na maangalizo mbalimbali yamekuwa yakitolewa. Naondoka katika ziwa hili Nyasa ambalo nimeliacha likiwa linaendelea kuvutia kweli kweli kwa upepo wake mwanana.